الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ما زلنا نواصل الكلام وحديثنا اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى نتكلم عن مسألة تتعلق برفع اليدين في الصلاة. رفع اليدين في الصلاة، hukumu ya kunyanyua mikono katika swala. Qala almuallif rahmatullahi alayhi, anasema Sheikh Allah mrehemu, asalullah tabaraka wa taala an yarzuqana ilman nafi'an wal amala salih wa an yaftaha lana futuha al-arifin, Allahumma amin. Sheikh anasema yusannu raf'u al-yadaini, inasuniwa kunyanyua mikono miwili. Yusannu, inasuniwa au inapendekezwa, inapendekezwa ni sunna. Rafu liyadaini, kunyanyua mikono miwili. Fi arba'ati mawadhi'a, katika maeneo manne, katika maeneo manne. Fi arba'ati mawadhi'a, katika maeneo manne. Kwanza, inda takbirati al-ihram, ule wakati wa kuleta takbiratul ihram, hapo ni sunna kunyanyua mikono. Allahu akbar, ni sunna. Wa inda rukui, na ule wakati wa kurukuu pia ni sunna unapokwenda kurukuu kunyanyua mikono yako. Wa inda li'tidali, na ule wakati wa kuitadili, wakati wa kuitadili, samia Allahu liman hamida, ni sunna pia kunyanyua mikono. Maeneo mangapi? Matatu. Eneo la ngapi hilo? La tatu. Naam. Wa inda alqiyami, na ule wakati wa kusimama, min atashahudi alawwali, katika tashahudi ya kwanza. Wa inda alqiyami, ule wakati unasimama, min atashahudi, kutoka katika tashahudi ya kwanza unakwenda katika rakaa ya tatu, ni sunna pia pale kunyanyua mikono. Baadhi ya madhehebu wao wanachukua ni ngapi? Tatu tu. Takbiratul ihram, wakati wa kurukuu na wakati wa kuitadili. Kwa hadithi ya Bi Aisha ilikuwa katika Bukhari, asema alimuona Mtume akinyanyua mikono katika meno haya matatu. Hata mkisoma kitabu nadhani Umdatul Ahkam au Bulugh mtakutana hizo hadithi. Lakini kuna zaidi ya nne ambazo hizo pia ukisoma kitabu mfano Sifatu Sala cha Sheikh Albani amezitaja hizo, kusimama katika wakati unatoka katika tashahud unaruhusiwa kunyanyua mikono. Faslun, shurutu sujudi sab'a, sharti za kusujudu ni saba. Sharti za kusujudu ni saba. Si mtu kwamba enda kusujudu tu kwa sababu aliona watu wasujudu. Haina maana kwa sababu kiuno chako kinainama na kuna kusujudu. Kuna sharti zake. Sharti ngapi? Saba.
Ya kwanza, an yasjuda ala sab'ati a'dha'i, asujudu. Sharti la kwanza la kusujudu, usujudu ala sab'ati a'dha. A'dha ni viungo. Asujudu ala sab'ati a'dha, juu ya viungo saba. Viungo saba lazima visujudu. Hilo ni sharti la kwanza katika sijida: magoti, mikono na miguu, halafu na nini, na paji la uso. Paji la uso pamoja na pua vinazingatiwa kwamba ni kiungo kimoja. Sasa kama viungo hivi saba havitagusa chini, bado swala yako iko na mushkila. Viungo saba visujudu. Wa antakuna jabhatuhu, na liwe paji lake maktufa. Maktufa, makshufa, makshufa, liwe paji lake limefunuliwa, liwe makshufa, limefunuliwa. Yani mtu asisujudu kikofia, mtu amekaa hapa sasa, akisujudu, yani hata hii sehemu ya kusujudia haigusi wapi? Haigusi chini. Taban kuna khilafu katika masala haya. Kuna hadithi zinasema, baadhi ya masahaba wanasema ilikuwa masahaba wanaposwali swala ya dhuhuri, ikiwa mmoja wao hawezi kuweka paji lake la uso katika ardhi, basi ilikuwa anatandika nguo, anachukua nguo yake anatandika chini, kisha anasujudu katika ile nguo. Kwa hiyo kuna wanachuoni wanaona ni sahihi mtu kusujudu akiwa paji lake hili limezibwa. Kila la swahu zaidi ili paji liwe wazi, kwa sababu ile nguo itakuwa ni kama nini? Kwa sababu zamani wao masahaba ilikuwa wanasujudu katika udongo. Sasa kuna muda ile ardhi inakuwa ya moto kiasi ambacho mtu hawezi kuweka paji lake la uso katika nini? Ardhi. Inamlazimu achukue nguo aweke pale kisha asujudu. Kwa maana kama leo kuna busati, hakuna haja ya kuziba, manake asli kama ilikuwa wanaweka nguo wasujudu, manake asli sio kuweka nini? Sio kuweka nguo. Paji hili inatakiwa liwe wazi. Kwa hiyo tujitahidi, hata kama kuna kilemba hapa wakati wa kusujudu, ile eneo liwe wazi, au una kofia basi eneo la kusujudu liwe wazi. Kwa hiyo Sheikh asema wa antakuna jabahatuhu makshufa, na liwe paji lake ni makshufa, limefunuliwa, liwe limefunuliwa. Watahamulu birasi, sharti la ngapi hilo? Sharti la pili. La pili wala tatu? La pili. Watahamulu ndo la tatu. La tatu. Watahamulu birasihi, tahamulu ni kule kujihimili kupitia kichwa, yaani usisujudu ukiwa ile mikono imeshikilia kichwa. Yani mfano si nimesujudu, ile nguvu yote ipo kwenye nini? Kwenye mikono, kwa maana kichwa hakipati nini? Uzito. Yaani unaposujudu kile kichwa kipate nini? Uzito, kwamba kweli hapa kimesujudu. Mfano si nimekaa hapa nikijaribu kujishikilia hivi, maanake mwili unakosa nini? Nguvu. Maanake nguvu yote ipo kwenye nini? Kwenye mikono. Sasa hilo ni kosa katika kusujudu. Unaposujudu kile kichwa, ile nguvu yote ihamie kwenye nini? Kwenye kichwa. Yaani usisujudu kisha kama vile unataka kupiga push up hivi, kichwa kikao kama vile kinaning'inia, hiyo haijuzu. Ndio Sheikh akasema watahamulu birasihi, Na ajibebe kwa nini? Kwa kichwa chake, ili nguvu yote iwe katika kichwa. Wa adamu lhuwiyi, na kuto kuporomoka, bighairihi, kwa sababu ya kitu kingine. Wa adamu lhuwiyi, na kuto kuporomoka, bighairihi, kwa sababu ya kitu kingine. Yani isiwe mtu amekwenda kusujudu, lakini kilichompeleka kwenda kusujudu nini? Kuna jambo kaliona pale. Sheikh asema wa adamu lhuwi, na asiporomoke, asiwe amekwenda kusujudu bighairi, kwa sababu ya mfano, labda unaswali taban, labda uko safu ya nyuma, kuna mtu labda uko mbele yako, au ukaona pesa pale, umetoka kwenye sijida ya kwanza ile wataka kwenda sijida ya pili, ukaona kuna kijipesa pale, kwa hiyo haraka haraka ukataka kwenda kusujudu kwa sababu ipate nini? Ile pesa. Hiyo sijida haikubaliki, hiyo sijida haikubaliki. Usiende kusujudu kwa sababu ya kitu kingine. Au labda ulikuwa umekaa tashahudi hivi, upo katika sijida ya kwanza, umekwenda sijida ya kwanza, umerudi, umetulia, labda kuna mtu anakudai, ulipomuona tu ukaenda kusujudu sijida ya pili ili asikuone, sijida hiyo haikubaliki. Sijida hiyo haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu umekwenda kusujudu si kwa ajili ya sijida halisi, kuna kitu kimekufanya usujudu, kwa hiyo sijida hiyo haikubaliki. Ndio shaka asema wa adamu lhuwiyi, na kuto kuporomoka kwenda kusujudu, bighairi, kwa sababu ya kitu kingine. Kisha shekhe anasema wa alla yasjuda, na wala asisujudu, ala shay'in, juu ya kitu, yataharaku biharakatihi, kile kitu kinataharak, yani kinatikisika kwa zile harakati zake huyu anayeswali. Wa alla yasjuda, na wala asisujudu, ala shay'in, juu ya kitu, yataharaku, hiki kitu kina taharaka, yani kinatikisika, kinacheza, biharakati, kwa zile harakati zake huyu mwenye kuswali. Mfano mtu labda anaswali uko na kilemba kajifunga, kile kilemba si kinakuwa labda umekishusha hivi, kwa hiyo ukienda kusujudu kile kilemba nacho kinashuka, ukija hivi kinarudi, si ndivyo? Ni kosa kusujudu juu ya kile kilemba, kwamba upo katika ardhi, kile kilemba ukakiweka pale ukasujudu juu yake, ni kosa. Si tunaelewana eh? Mfano si una kilemba, kilemba ukifanya harakati ukisujudu si kinashuka, ukirudi si kinarudi? Kwa hiyo kinataharak kwa harakati zako. Kwa hiyo ukiwa katika sijida usikitandike kisha ukasujudu juu yake, labda kiwe ni munfasil, kimetengana na wewe, ukakitandika kando kisha ukawa unasujudu juu yake, ni sawa. Lakini kama kipo katika mwili ni kosa, kipo katika mwili kisha hicho hicho unatumia kusujudia, hilo halijuzu. Ndio shekhe asema wa alla yasjuda, na wala sisujudu, ala shay'in, juu ya kitu, yataharaku, kitu ambacho kinatikisika, biharakatihi, kwa harakati zake huyu mwenye kuswali. Wartifau asafilihi, na kinyanyuke asafilihi. Asafili ni kiuno hiki, hii kiuno kinyanyuke. Ala aalihi, juu ya ujuu wake. Aali ni maeneo ya juu, kichwa, mabega. Kwa hiyo kiuno kiwe juu, ala aalihi, juu ya maeneo yake ya nini? Ya juu. Haya maeneo ya juu yawe chini, kiuno kiwe juu.
Tuko pamoja? Jamani, kwani hamjui namna ya kusujudu? Mkisujudu mnasujudu vipi nyinyi mkisujudu? Kiuno kinakuwa juu. Alafu nini mabega haya yanakuwa wapi? Yanakuwa chini. Ndio shekhe anapoeleza hapa kuwa asafili haya maeneo ya chini yawe juu, irtifaa yanyanyuke, asafili haya maeneo ya chini, ala aalihi, juu ya maeneo haya, maeneo ya juu yawe chini, maeneo ya chini yawe juu. Pia hamjaelewa? Jamani, nani atoe mfano? Wala haihitaji mfano, wala haihitaji mfano, kwa sababu kila siku watu waswali hapo. Ulikuwa unaswali vipi hapa kila siku? Unaswalije wewe? Haya, watumaanina fi, kisha awe na utulivu ndani yake. Kama hujaelewa shekhe, basi hii haihitaji tatbiki wala nini, kwa sababu ni maarufu. Yani hapa tunazungumzia vitu ambavyo kila siku tunavitekeleza. Kwa hiyo haina haja kwamba tufanye tatbiki. Tatbiki ya nini? Miaka yote tunaswali vipi hapa? Kwa hiyo hii kila mmoja ameelewa hapa. Watumaanina fihi, na kuwa na utulivu ndani yake. Khatimatun, ukomo. A'dha'u sujudi, viungo vya kusujudu, sab'atun, viko saba. A'dha'u sujudi, viungo vya kusujudu, sab'atun, viko vingapi? Viko saba. Kwanza ni aljabha, paji la uso, wa butunu, na matumbo, alkafaini, ya viganja viwili. Wa butunu, na matumbo, alkafaini, ya viganja. Warukubatani, na magoti mawili. Wa butunu, na matumbo, aswabii, ya vidole, arrijlaini, vya miguu. Vile vidole vile huko nyuma huko kwenye vidole huko, butunu aswabii, matumbo ya vidole, arrijlaini, vya miguu, pia vinatakiwa viguse chini, sio usujudu kwa kucha, kule nyuma kwenye vidole kuguse chini. Hivi ndio viungo saba katika kusujudu. Kwa hiyo kama hutekelezi moja katika haya, basi ujue swala yako iko na mushkila, swala yako ni muallaqa, swala yako imetundikwa. Tumaliza hapa. Shekhe hapa ukisoma kitabu shekhe, kuna vitu labda alikuwa anataka kuviongezea, lakini kwa sababu ni ikhtisari, yeye ilikuwa lengo lake hapa inaonekana ataje kila nguzo aichambue, kila nguzo aichambue, kila nguzo aichambue, lakini ameona hilo mpaka hapo zile muhimu zaidi amezieleza. Faslun tashdidatu tashahud, zile tashdidati za tashahudi 21, ni 21, ni 21. Khamsun, yani shadda, zile tashdidati, zile shadda katika tashahudi ni ngapi? 21. Na tashahud attahiyatu at-tayyibatu almubarakatu assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ndio akma, hii ndio tashahud. Allahumma salli ala Muhammad, hii sio tashahud, hii ni as-salatu ala nabi. Kwa hiyo Sheikh asema tashahudi iliyokamilika Iko na shadda ngapi? 21. Kisha anasema khamsu, tano, fi akmalihi, zipo katika ile tashahudi iliyokamilika. Tano zipo katika ile tashahudi iliyokamilika. Kuna tashahudi ambayo ni akmal na kuna tashahudi ambayo ni aqall. Kuna tashahudi fupi na kuna tashahudi iliyokamilika. Iliyokamilika iko na shadda 21. Shadda 21. Kisha 21 Sheikh akasema khamsun, hizi tano hizi fi akmalihi, zipo katika ile tashahudi iliyokamilika. Maanake tashahudi ambayo haijakamilika iko na shadda ngapi? 16. Iko na shadda ngapi? 16. Halafu hizi tano zinakuwa katika hii tashahudi ambayo imekamilika. Sisi tumeelewana? Sio, umeelewa hapo? Juma au bado? Sheikh anasema tashahudi ile nzima iko na shadda ngapi? 21. Maana yake kuna tashahudi ambayo ni haijakamilika, si ndivyo? Hii ambayo haijakamilika, hii ambayo haijakamilika ina shadda ngapi? 16. Kama hii ambayo haijakamilika iko na shadda 16, iliyokamilika itakuwa na ngapi? 21. Kwa hiyo kwenye 16 ukiongeza tano ni ngapi? 21. Kwa hiyo 21 zipo katika ile iliyokamilika, halafu 15 zipo katika ile tashahudi ambayo 16 katika tashahudi ambayo haijakamilika. 16, 16. 16 tashahudi ambayo haijakamilika iko na shadda 16, na tashahudi ambayo imekamilika iko na shadda ngapi? 21. Ndio hapa Sheikh asema tashahudi zile shadda zake ni 21. Tano utaziongeza fi akmalihi, katika ile tashahudi iliyokamilika. Maanake ukiziondosha hizi tano, shadda tano, zinabakia ngapi? 16. Hizi 16 ni katika tashahudi gani? Ambayo haijakamilika. 16. 16 ukiongeza tano ni ngapi? 21. Haya, Sheikh asema wa 16 na 16 fi aqallihi, shadda 16 zipo katika aqalli, katika ile tashahudi ambayo haijakamilika. Wa 16 na 16 fi aqallihi, zinapatikana katika tashahudi ambayo haijakamilika. Kwenye kitabu Rawdatu Talibin cha Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi, hapa shaka kuandika tashahudi ambayo haijakamilika inajuzu kuisoma, inajuzu na imethibiti. Tashahudi ambayo haijakamilika inasoma hivi: Attahiyatu lillahi salamun alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukienda katika kitabu Rawdatu At-Talibin wa Umdatul Muftin cha Imam An-Nawawi, akieleza hii tahia ambayo ni iko na shada ngapi? 16. Maana kuna matamko pale yameondoshwa. At-tahiyatu lillahi, hausemi assalamu, unasema salamun, salamun alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayka, ile assalamu ya kwanza hauweki shadda, assalamu ya pili utaweka nini? Utaweka shadda. Wa ala ibadillahi As-salihina, ashhadu an la ilaha mpaka mwisho. Hiyo ndio tashahudi ambayo ni aqallu, ambayo ni aqallu, ni ndogo. Hii ni thabit, imethibiti katika vitabu, kwa sababu mfano Sheikh Albani kwenye kitabu Sifatu Salah ameweka sifa za tashahudi zisizopungua kama 7 hivi, namna ya kutashahudi na kumswalia Mtume ziko aina nyingi kwelikweli. Kwa hiyo Sheikh hapa ametoa nubdha katika yale yaliyokuwepo katika vitabu. Anasema wa 16 na shadda 16 fi aqallihi, zipo katika ile tashahudi ndogo, ile tashahudi chache. Attahiyatu ala tai, kuna shadda katika nini? Katika taa. Waliya, na katika ya. Attahiyatu almubarakatu as-salawatu, kuna shadda ala swadi, katika swadi. At-tayyibatu, at-tayyibatu ala tai, juu ya tai waliya. Lillahi ala lami aljalala, katika lamu aljalala. Assalamu ala sini, katika sini. Alayka ayuha nabiyyu, ayuha nabiyyu ala alyai wan nuni waliya. Annabiyyu katika ya na nini? Katika ya na nuni na ye. Ayuha nabiyyu. No. Wa rahmatullahi ala lami aljalala wa barakatuhu assalamu ala sin, katika sin. Alaina wa ala ibadillahi ala lami aljalala, kuna shadda. As-salihina ala as-sadi, ashhadu an la ilaha illa Allah ala, katika ile lam alif, alla lam alif, kuna shadda hapo. Illa Allah ala lam illa, hapo kuna shadda pia. Wa lam aljalala, lakini pia katika lamu aljalala. Wa ashhadu anna, pia anna ala nuni, ashhadu anna Muhammad, anna katika nuni kuna shadda. Muhammadan rasulullah ala mimi Muhammadin, katika ile mimi Muhammad. Wa ala ra, ashhadu anna Muhammadar rasul, wa ala lam aljalala Muhammadur rasulullah. Hapa pote pako na nini? Pako na shadda. Kwa hiyo hii ndio tashahudi ndefu, lakini ukitaka kusoma fupi unaruhusiwa, ambayo haina vitu.